Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu inaitwa Piligimbi TV Online. Usisahau kusubscribe na kushare. Gusa maneno mekundu yaliyopo hapo chini ya hilo neno Piligimbi, utakuwa umetisha zaidi. Karani ambaye amepatwa mkasa wa kupigwa na kunyang'anywa hiyo aisee, ilikuwaje kuwaje mpaka akapigwa, alienda hiyo sehemu gani, amepigiwa sehemu gani, na alikuwa na nani? Je, alikuwa hana ulinzi wowote? Wenye viti wa mtaa wakuwepo? Kwa yote haya usite kutufuatilia. Okay, naomba tupe mrejesho, ilikuwaje kuwaje mpaka akapoteza kishikwambi na au hiyo iPad niliyoizungumzia hapo mwanzo.
Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha jina langu. Kwa majina naitwa Salome.
Ndio.
Mimi nilikuwa karani wa sensa, nilibahatika kuchaguliwa mwaka 2022.
Ndio.
Hiyo siku ambayo tulitangazwa kwamba ni siku rasmi ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, nilifanikiwa kutoka na nikawa nimejiandaa vizuri kabisa na vifaa vyangu.
Ndio.
Nimetoka ili nikaanze kazi yangu ya kuhesabu raia. Baada ya hapo ilibidi tuanze kwanza kuhesabu gesti wageni wetu.
Okay, sole. Yeah, ulianza kuhesabu guest. Yeah. Wapi, ni mkoa gani?
Mkoa wa Iringa?
Ah, Iringa. Jina la guest unalikumbuka?
Hapana, kwa kweli kwa utaratibu naweza nikahifadhi jina la gesti.
Okay. Asante.
Unaweza nikahifadhi jina la gesti, lakini baada ya hapo ilibidi tuanze saa 6 usiku kuanza kuhesabu wageni au watu waliopo, wateja waliopo humo gesti.
Waliolala.
Kwa hiyo waliolala usiku huo. Nilifanikiwa kupiga sensa kwenye gesti moja, nikapata data vizuri, nikazikusanya. Baada ya hapo nikaja gesti ya pili.
Ndio.
Gesti ya pili nimefika, nimeshamhoji mtu mmoja, nimefanikiwa kupata data zake, naingia kwa mtu mwingine, ghafla akatokea mtu mlevi.
Ndio.
Amelewa, si unajua mambo ya gesti. Sasa amelewa, anakuja hivi mbele yangu, akaanza kusema, "Wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Wewe ulikuwa wapi? Sijui nini, kaa chini." Akaanza kunipiga. Ananipiga, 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 ananipiga. Kile kifaa nilichokuwa natumia bahati mbaya kikanipokonyoka mkononi. Kilivyonipokonyoka mkononi akaendelea kunipiga, akaendelea kunipiga. Nikaita mhudumu, nikaita na mlinzi pale wa gesti, wakaja kunisaidia. Lakini baada ya hapo hatukuelewa kifaa kimepoteaje.
Okay, samahani, naomba nikustopishe kidogo. Wewe kwani unapoenda kwenye hiyo guest ndo mnapangiwa kuwa wewe Salome au na nani utaenda guest fulani au wewe kitengo chako Iringa zima ulikuwa wewe tu ni wa kuzunguka hapo guest?
Hapana, mnakuwa mmepangiwa, mmeelekezwa kwamba utakuwa mtaa fulani, huyu ataenda mtaa fulani, huyu ataenda mtaa fulani.
Okay, pole. Naona ongea kwa masikitiko sana, naelekea umeumizwa sana. Samahani, naomba nikuulize swali lingine. Na je, hapo wakati huo usiku wakati mnaenda, nasikia mmeambiwa saa 6 ndio mwanze kuhesabu watu. Sawa? Na hiyo saa 6 ni usiku ninavyoelewa.
Ndio. Ndio.
Je, ulinzi wenu mliwekewa ulinzi gani? Je, mlikuwa mna askari au mwenyekiti wa mtaa, balozi au mlikabidhiwa askari ambao anawazungusha hapo mtaani kwa ajili ya ulinzi?
Hapana, kwa kweli hatukuwa tumepewa askari, hatukuwa tumepewa mtu yeyote ile anayekuwa anatuzungusha pale, kwa sababu sisi tuliaminika kwamba tunaweza tukafanya hiyo kazi na hatukutegemea haya mambo kama yangetokea. Kwa kweli hatukutegemea, tulitegemea kwamba raia wamesikia wito na wameamua kuridhia kutupa ushirikiano, lakini ndo kama hivi ilivyotokea. Hivyo ilivyotokea, na kwa kweli hatukuwa tunategemea kwamba kuna mambo mabaya yote yatatokea katika hii tukio la kuhesabu watu.
Je, ulishawahi kufanya hii kazi ya sensa ya ukarani wa kuhesabu watu?
Hapana, kwa kweli hii ndo mara yangu ya kwanza. Ni mara yangu ya kwanza nilibahatika kupata hii nafasi, ni mara yangu ya kwanza kwa kweli.
Okay, sawa. Na hapo saizi umesha ripoti kesi ipo polisi.
Ndio.
Je, viongozi wenu wanaohusika na mambo ya sensa mkoa wa Iringa, je, ulivyotoa taarifa kuwa kishikwambi au iPad ambayo ipo kwa ajili ya kuhifadhi taarifa imepotea, wamekujibu nini au wamekuambia nini? Je, umeambiwa ulipe?
Hapana, sijaambiwa nilipe, lakini prosesi zote za kukifuatilia sehemu ilipo inaendelea, kwa sababu kile pale tayari kipo directed, yani kipo tayari kwenye system, kwa kokote kitakapokuwa kitapatikanika.
Okay, pole sana. Kwa sasa naona kama unaendelea vizuri.
Asante. Ndio, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, lakini kwa kweli nilikuwa nimeumizwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, umesema hamkupewa askari au kiongozi yoyote wa mtaa wakati mnaenda kuhoji watu?
Hapana, tulikuwa tu sisi ni makarani kama makarani tu. Hakukuwa na kwamba sijui polisi au nani, hapana, hakuwepo.
Sawa, unaizungumziaje sensa ya mwaka huu?
Sensa ya mwaka huu imezua vitu vingi ambavyo hapo awali tulikuwa hatujawahi kuvisikia. Kwa mfano kama hivi makarani kupoteza vifaa, makarani wengine kulewa, makarani wengine kutolewa kazini. Kuna muda mwingine yani kuna nini tunasema, maana kwenye kumchukua taarifa za mtu tunaenda taratibu sana. Watu wengi walitegemea kwamba tarehe 23, na wengi wamewasubiri sana makarani tarehe 23. Walitegemea kwamba tarehe 23 ndio itafanikiwa kila kitu, lakini mpaka jana tarehe 23 imefika, ni 15% tu ya watu waliokuwa wamehesabiwa. Kwa hiyo tunaomba raia waendelee kuwa wavumilivu kwa sababu kuna siku nyingine zimeongezwa mbele zaidi.
Okay, sawa. Samani, mimi nimehesabiwa.
Ndio.
Mimi bahati nzuri nimehesabiwa, nashukuru Mungu. Ila nilivyoiona zile taarifa zilizokuwa zinachukuliwa, wanauliza vitu vingi sana. Mara oh, unakaa nyumba ya kupanga, mara oh, unaishi vyumba vingapi, mara oh, unatumia simu, mara oh, una TV, mara oh, unatumia jiko la gesi, mara oh, jiko la mkaa, mara oh, unafanya biashara gani? Yaani kuna vimaswali vingi vingi ambavyo nimekuwa sijavielewa. Labda kwa sababu nimebahatika kukuta wewe karani, japo umepata matatizo kama hayo, je, au kuhusu hivi vitu wananchi wamechukia kutokana na hivyo vitu vinavyoulizwa ulizwa sana?
Ndio. Yaani lengo la kuuliza haya maswali sio kwamba eti tunauliza kwamba kumkejeli mtu au kumshusha hadhi au kufanyaje. Tunatamani kuona kwamba nchi yetu imefikia wapi kwenye masuala ya nishati, imefikia wapi kwenye masuala ya kutumia teknolojia, nchi yetu imefikia wapi kwenye masuala ya kutumia simu, umeme, sijui nini, kila kitu. Tunatamani kuelewa hivyo vitu, ndio maana tunauliza hayo maswali yote ili tupate data kamili.
Kuna mmoja nimekutana naye amesema hivi, nimekutana na karani moja na niuliza na vidole vingapi, mara unapaka rangi kucha vidole vingapi kwa mwezi, mara unasuka nywele za gharama kiasi gani. Je, haya maswali yote yapo kwenye formula zenu za ukarani?
Inawezekana alikuwa na utani na karani, sio? Inawezekana alikuwa na utani na karani, inawezekana wao walikuwa na utani wao, sio bure. Aweza akamuuliza una vidole vingapi jamani? Kila mtu anaelewa binadamu. Sawa, kuna wengine wana vidole 7, wana vidole 6, lakini huyo alikuwa na utani na karani wake.
Okay. Okay, sawa. Na maswali mengi nimeona maswali yaliyokuwa yanahojiwa sana wakati wanahesabu sensa wanapokuja kunioji familia kidogo, ila vitu vya kijamii naona ni vingi sana. Mara wanauliza una chombo cha usafiri, unatumia baiskeli, una gari, una pikipiki. Umeona? Sasa wanauliza hadi mtaji, kama unafanya biashara mtaji wako kiasi gani? Je, umekopa wa kwako? Sasa hayo maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa, wananchi wengi sana walikuwa wanakwepa, ikafikia stage mpaka wananchi wakawa wanaanza kudanganya. Mtu ana biashara yake lakini anaona ni vibaya sana kuanika wazi hiyo biashara yake. Nyinyi kama wewe umepata changamoto gani kabla hujafika kwenye hiyo guest ambao wamekupiga? Umepata changamoto gani labda kuuliza watu huku vipi, hujahojiwa maswali na wewe kidogo?
Yaani watu ukiwauliza maswali kama hayo, yaani anashindwa kuwa muwazi, anashindwa kutoa ushirikiano, anahofia. Lakini maswali ambayo tunauliza ni kwamba tunatamani kujua, tunatamani kuelewa kwamba nchi yetu inaifika wapi kwenye uchumi wa kati. Lakini ndio hivyo, wananchi wanaogopa, wanahofia. Anahisi kama vile ukishajua mtaji wake basi utampandishia kodi au labda utamfanyia nini. Yaani wanaogopa ogopa, lakini changamoto ni nyingi nimekutana nazo. Unashangaa mwingine anakwambia kwani hiyo lazima kuniuliza? Au mwingine anakwambia ukifika kwenye swali la mke naomba univute pembeni. Usiniulize mbele ya mke wangu.
Okay, asante. Oh, aya sawa. Una wazo gani kuhusu hii sensa kabla haijaisha? Na hivi tunaendelea kuhesabiwa. Unashauri nini serikali na unawashauri nini wananchi?
Kwanza nianze na wananchi. Wananchi jamani, tunahitaji ushirikiano. Masuala ya kumvamia karani, kumuibia, kumfanyia vitu vibaya au kumtania, kuto kumpa ushirikiano wa maswali na kuhamisha kabisa kabisa sera ile ambayo serikali imejiwekea. Alafu kuhusu serikali, natamani sensa ya miaka ijayo jamani, mtuwekee ulinzi, tunahitaji ulinzi jamani, tunahitaji ulinzi wa kutosha. Kwa sababu vijana wamechangamka huku mtaani, vijana wamechangamka, akishakuona una kishikwambi wanadhani tayari una hela. Kwingine unaenda unashangaa unadaiwa, Unadaiwa na mwenye nyumba, unaenda kumhesabia. Kwa pale ukifika ni mambo yanakuwa valu valu, vitu vinaharibika. Kwa hiyo tunahitaji ulinzi jamani, kwa kweli. Tunahitaji ulinzi.
Okay, asante, asante kwa ushirikiano wako dada yake.
Asante sana, nashukuru, nashukuru.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, nahisi umejisikilizia wewe mwenyewe mkasa uliompata huyu dada na mambo yanayoendelea huko uraiani. Huyu dada amepigwa jamani, usimuone anatabasamu hivi, anavumilia tu. Amepigwa, amenyang'anywa kishkwambi cha kuhesabilia watu sensa. Kwa hiyo tupo tayari kuhesabiwa. Mimi nipo tayari kuhesabiwa na tayari nimeshahesabiwa tayari pamoja na familia yangu. Wewe je? Asante, subscribe account yetu Piligimbi TV Online.